Nikawa nasikiliza ushuhuda wa mtumishi fulani, akawa anajaribu kueleza ni namna gani hata shetani anavyoita watumishi kutumika upande wake wakidhani wanamtumikia Mungu. Yaani kama Mungu alivyo na uwezo wa kukuita wewe kuwa mchungaji, kukuita wewe kuwa nabii, vivyo hivyo shetani naye anaita. Na mtumishi yule akawa anaeleza kwamba mara nyingi shetani anapomuita mtu awe mtumishi wake katika mgongo wa kudhani anamtumikia Mungu, huwa hampi maelekezo ya kutosha ya huduma hiyo. Anamwambia tu ya kwamba mtumishi wangu, nimekuita utumike hapa na hapa na hapa, lakini hampi maelekezo ya mipaka, maelekezo na sheria ya huduma. Na Mungu anapomuita mtu humpa utaratibu na sheria na namna ya kuenenda katika utumishi huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi walizani wameitwa na Mungu, kumbe wameitwa na shetani. Kwa nini? Shetani alitokea kama malaika wa nuru, akawaita wakaitika pasipo kujua aliyewaita ni nani, na wakaenda. Matokeo yake hata sahihi wanayoyafanya, hata wewe mwenyewe ni shahidi, waweza elewa. Lakini kuna wengine ambao waliitwa na Mungu kabisa, lakini baadaye sheria ya shetani kutenda kazi ndani yao ikaingia, wakaruhusu upenyo, na shetani hata sahihi anatenda kazi. Ndio maana utashangaa kuona ni mtumishi wa Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, na hata sasa bado ni mtumishi wa Mungu, anahubiri vizuri, lakini bado kuna namna hajafikia katika mizani ambayo Mungu anataka ifikie. Kwa nini? Kwa sababu aidha kuna mambo fulani aliyoyaruhusu yaweze kutawala katika utumishi ule, akizani ni hekima, kumbe ni uangamivu.